Ni public figure. Sasa kuna wale watakaojiuliza kwa kweli yuko wapi, mbona hatumuoni? Lakini kuna wazushi tu wanaoamua kuzusha, tunakuleta taharuki kwenye nchi. Sasa sisi viongozi tuyapokee tu, tuyapokee tu. Lakini karibu nyumbani, nyumbani kama ulivyotukuta. Tunakushukuru umerudi, unaungana nasi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kuna siku nilisema kule Arusha, nilipomtoa Jenista ofisi ya Waziri Mkuu nikampeleka utumishi, nikasema huyu ni kiraka changu huyu. Nikiona huku kumepwaya kidogo namtoa na anaziba huku anaziba huku. Lakini juzi nilipomkuta Manyara nikasema huyu ni mama shughuli. Nimemkuta Kapanira hasa. Sijui alilia mara ngapi, uso umevimba kidogo hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Balozi Moses Kusiluka, Gavana wa BOT Ndugu Emmanuel Tutuba, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, msajili wa hazina ndugu Mchechu, sijui na wewe nikuite babeni nayaweza, wakuu wa taasisi na wote mliokuweko hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba ametupa mtihani na kutujaribu, kutuangalia tutaubeba kwa kiasi gani. Na dini zinatuambia kwamba Mungu akikushushia kudra, akikupa mtihani, usilie, shukuru. Mshukuru kwanza, alafu muombe akusaidie mtihani uondoke. Kwa nasi tuliupokea tukamshukuru Mungu, lakini tukamuomba tusaidie mtihani ule tuweze kuuvuka salama. Na jinsi tunavyokwenda ni dalili kwamba tunauvuka salama. Kila mtihani una hasara zake. Tumepata hasara kama nchi, tumepoteza maisha ya watu na mali, lakini yote yanamwelea mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetupa njia ya kutoka hapo. Kwa tushukuru sana. Na kwa kuwa leo ni Jumapili, na hakika wale tulioamka kwenda kanisani mmekwenda kuombea wenzetu waliotangulia, lakini pia mmekwenda kumwomba Mungu sasa atupe mvua zenye kheri na baraka na sisi, na atuepushe na mitihani inayotokea. Sasa kwa mnasaba wa tukio la leo, tumekusanyika kupokea hundi ya michango toka kwa shirika mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa janga la mafuriko kule Hanang. Juzi nilikuwa naongea na Waziri Mkuu, kila anapoongea na wengine wanasema wahanga, wahanga wamefikia, wahanga. Kaambia Waziri Mkuu, wahanga ni wale wanaojitoa muhanga, wanakwenda kwenye tukio kwa hiari yao, kwa uzalendo, kwamba mimi nakwenda liwalo na liwe, lakini nakwenda kulinda nchi yangu. Wakifa kule wale wahanga. Lakini hawa wa huku Hanang ni waathirika. Tukio limetokea limewaathiri, wale ni waathirika. Sasa sisi kila mmoja ni muhanga. Aliyekufa na ajali ya gari wahanga. Wahanga ni wale tuliowapeleka Msumbiji kule kupigania uhuru, wakapigana, tuliowapoteza wale ni wahanga. Walioingia vita vya Maji Maji wakaenda wakamuonesha Mjerumani, wale waliopoteza maisha ni wahanga. Miili ile ambayo tunazungumza nao waturudishie, wale ni wahanga, sababu walikwenda kwa uzalendo, kwa kuumwa na nchi, kwenda kuserve jambo fulani ya kuiserve nchi, na kifo kikawakuta. Kwa wale wenzetu wa Hanang ni waathirika. Kwa nitumie fursa hii kukushukuru msajili wa hazina kwa kuratibu mashirika ya umma. Ulivyoanza nilikuwa najua ni mzigo mkubwa kweli kweli, na hali ya mashirika ilivyokuwa nikasema huu ni mzigo mkubwa. Lakini nakushukuru Kwamba umeanza kuyafanyia kazi kwa muda mfupi, mashirika sasa yameweza kila shirika kujua inakaa kibao gani na njia yake ni ipi. Nakushukuru sana. Na ni imani yangu kwamba kama ulivyosema mwenyewe mtakwenda kwa phases. Kuna yale ambayo tutayasaidia kwa haraka ili yanyooke na yachangie kwa haraka kwenye uchumi wa nchi. Kuna yale yanayotoka mabadiliko ya polepole, kuna yale ambayo tutahisi kwa sasa hivi umuhimu wake haupo, tutayaondoa, lakini ni ulezi mkubwa, ni ulezi mkubwa sana. Lakini kwa hili la leo ni kushukuru wewe na mashirika yote yaliyochangia. Na huu ndio umuhimu wa kuwa na mashirika ya umma. Mashirika ya umma lazima yaguswe na yanayotokea kwenye umma. Yamekaa pale kuhudumia umma, kuchuma kwa ajili ya umma. Kwa hiyo hili lililotokea leo ni kushukuru sana sana msajili, lakini na mashirika yote. Nimeona list ya mashirika 270, mengi yamechangia kwa viwango tofauti. Wale walio wanajiweza sana wamekwenda mpaka milioni 50, na wale wengine wamekwenda 20, 10, kuna mpaka waliotoa milioni 2. Lakini tunasema kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Pengine ule wa milioni 2 hana, na anasema kwa hili lazima, pengine meneja kasamee posho yake tu, kasema hii posho sasa itoke hapa iende huku. Kwa hiyo tunawashukuru wote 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 kwa jambo hili. Naomba msajili sasa nifikishie salamu zangu kwa mashirika yote. Najua wengine wako hapa wamekusindikiza kuja kukabidhi mchango wenu, lakini nifikishie salamu zangu kwa maandishi na washukuru sana. Kilichonipa faraja zaidi kwamba katika matukio kama haya kwa kawaida mashirika mngesubiri serikali tuseme mashirika ya umma changeni basi kwa ajili hiyo, lakini mmejisukuma wenyewe. Mmeona lililotokea mkasema sisi kama Watanzania mashirika ya umma acha tuchange. Mmejisukuma wenyewe, na haya ni mabadiliko makubwa sana kwenye mashirika yetu. Asanteni na hongereni sana. Juzi tarehe 7 ikiwa pale Hanang, wakati nazungumza na wananchi, nilitoa wito kwa taasisi mbalimbali ziunge mkono jitihada za serikali kuwaletea ahueni wananchi wa Hanang walioathirika na janga la mafuriko. Sasa nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote wote, lakini nishukuru kama nilivyoanza, serikali, mashirika ya serikali, sekta binafsi, wafanyabiashara. Kila leo kwenye taarifa habari tunaona michango ya wafanyabiashara inakwenda inakwenda inakwenda, lakini listi ni ndefu kama alivyoisema Waziri Mkuu hapa. Kwa nitumie jukwaa hili kuwashukuru watu wote wote. Na huu ndio Utanzania. Jana tukisherehekea miaka 62 ya uhuru wetu, tulisema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo yetu. Sasa hapa tumeonyesha kwa vitendo umoja na mshikamano wa Watanzania, na ni chachu ya maendeleo yetu, kwa sababu janga hili na huko kwenye vyombo vya habari vya nje tunasifiwa kabisa. Hatujaomba misaada kutoka nje, yote tumesolicit hapa ndani na kimya kimya tunakwenda tunamaliza. Juzi nilikuwa naona clip moja, wamechukua picha ya lile eneo lililoathirika kule, halafu wakaweka na picha yangu, nadhani nateremka helikopta au napanda helikopta, wakasema rais anakwenda kutembelea, lakini wakatusifu kwamba tumeweza kucontain sisi wenyewe huku ndani, na huu ndio Utanzania. Juzi nilisema kwamba tuna michango ya nje. Nilipokuwa kule UAE, taarifa hivi zilivyokuja, wenzetu walituchangia milioni $1 ambayo inakwenda kama bilioni 2 na nusu na pointi 4. Hiyo kwa huruma walituchangia, lakini hatukuomba. Kwa hiyo kama Watanzania twende kifua mbele kwamba sasa tunaweza tukajiorganize na tukapambana Kwenye yale majanga ambayo tunayaweza wenyewe. Hatusemi kwamba hatutaomba siku zote na Mungu atuepushe na makubwa, lakini kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Yakija ya aina hii tunaweza tukajipanga ndani na tukaweza kujienda vizuri. Niliagiza ofisi ya Waziri Mkuu ikamilishe tathmini na tujue hasa, na umesema vizuri Waziri Mkuu kwamba ile zoezi la sensa linatupa takwimu nzuri sana, linatupa taarifa nzuri sana. Sasa naomba tukamilishe tathmini ili sasa tujue nini tunakwenda kufanya, kwa sababu mahitaji kule ni mengi sana, pamoja na mahitaji yanayokwenda sasa, lakini wale watu wanataka kufanyiwa resettlement, warudishwe kwenye maeneo na warudi kwenye maisha ya kawaida. Sasa kwa michango hii tunayoipata, hakuna kitakachotuzuia kwenda kujenga nyumba kwa operation za haraka haraka, nyumba za milioni 25 30, ili wenzetu wale tukapata kuwarudisha katika maeneo yao. Kwa hiyo na hapa ndo wanasema kwamba katika kila wingu jeusi kuna silver line kule juu. Kwa hiyo lililotupata ni wingu jeusi, lakini familia hizi tutakazokwenda kujijengea watakuwa wameingia kwenye ile silver line, na ndio faraja kwao. Pamoja na yote tuliowafanyia, tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao. Lakini mahitaji pale ni mengi sana. Kunahitajika nyumba, kunahitajika vifaa vya ndani vya nyumba ambao wengi wamepoteza, hawana vitanda, magodoro, mablanketi na mambo kama hayo. Lakini pia kunahitajika mahitaji ya watoto ya shule. Wale watu siku nimekwenda kuwaona pale kambini, katika maswala walioniuliza wanasema sasa sisi ndio tumebakia sisi tu. Mwingine alikuwa na mume na watoto kaachwa peke yake. Mwingine alikuwa sijui ana wasaidizi, wasaidizi wameondoka. Lakini kubwa zaidi, mashamba na vijumba vyetu vyote vimekwenda. Tumebaki sisi kama sisi, serikali mnatutazamaje? Nami nikatoa ahadi kwao kwamba hakuna atakaye baki na shida, serikali itawaangalia vilivyo. Kwa hiyo mahitaji bado ni mengi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania, tuendelee kuchanga, twende tukatengeneze kijiji cha waathirika pale, alafu tuweze kuwapa mahitaji ili maisha yarudi katika hali ya kawaida. Huo ni wito wangu kwa Watanzania kwenye swala la matumizi sahihi ya hizo fedha, na kushukuru Waziri Mkuu. Fedha zetu tunahesabu huku nje kwa vidole, michango tu ambayo tunaitajataja imeshafika kama bilioni 5 hivi. Sasa mbali ile huyu kapeleka lori la maji, huyu kapeleka nini, nadhani yote ni vyema tukaiweka kwenye monetary terms ili tukawatangazia umma kwenye janga hili Watanzania kama Watanzania tumechanga kiasi gani, wote kwa pamoja. Nihitimishe tu kwa kukushukuru tena Msajili wa Hazina kwa uratibu wako. Hii ni sehemu ya maboresho ya mashirika ya umma kama nilivyosema, na haya ni maelekezo yangu ya tarehe 31 Agosti wa mwaka huu kule Arusha. Nilipokuwa nikizungumza na mashirika ya umma, nilitaka mashirika yawe na mwenendo huu. Nami nikushukuru sana na niwashukuru wakuu wote wa mashirika kwa kujielekeza huko kwamba mashirika haya yaliundwa yasaidie serikali. Sasa mwendo ni huo, mashirika twende tukazalishe, tuisaidie serikali. Niseme ni mwendo mzuri na twendeni tujielekeze huko. Baada ya kusema hayo, basi niwashukuru sana, nishukuru kwa hili la leo, nami kama mkuu wa nchi niwahakikishie fedha hii iliyotoka, tamsimamia vizuri Waziri Mkuu kwamba fedha hii ikafanye yale tuliyoyakusudia ya kuwapa faraja wenzetu. Lakini Waziri Mkuu umesema lile la miji sasa, na juzi nilisema mikoa, wilaya, halmashauri zisimamie maeneo yao. Hili la mvua kuwa kubwa juu ya wastani Tulilisema miezi miwili kabla mvua kunyesha, tulilisema sana, lakini kawaida yetu wa Tanzania tuna ile kuona ni kuamini. Tulisubiri mpaka tuone, sasa ndio tuamini kwamba kweli yale tulioambiwa yapo. Kuna watu wako mabondeni, tuliwaomba watoke mapema, wamebakia mabondeni mpaka wamefurikiwa. Wakishafurikiwa wanasema serikali, ile ni kusudi. Lakini kuna hawa wanaoshughulika mitaro na nini, tulisema mapema, hakikisheni mitaro yote imezibuliwa, maji yatakapokuja yaende. Lakini kama ilizibuliwa hakukuwa na follow up, kiasi ambacho sasa yale yanayoburutwa yanakwenda kuziba mamitaro yale, yanaziba tena, mafuriko yanakuja. Lakini kwa wananchi pia, na wananchi wanisikie, tabia ya kusubiri mvua kubwa wanatupa mataka huko kwenye mitaro, na hii ndiyo inayoleta sasa mafuriko. Sasa ukitengeneza kwako unakwenda kumharibia mwenzio wa mtaa wa pili, wa mtaa wa tatu, sababu ukitupa taka wewe hapa haziendi mbali za kwenda kuziba mtaro, mwenzio kule unamtengenezea maafa. Wanadhani mikoa, wilaya, halmashauri tusimamie hayo, tusimamie hayo, ili mvua hizi zinyeshe, maji yapite. Kwa bahati mbaya ndo tumeanza tu kujenga mabwawa ya kukinga haya maji. Kwa kuna maeneo maji haya tayari yanakingwa, kuna maeneo bado maji yataendelea kupotea, hatutayakinga, lakini tujipange sasa, maji haya yasituletee.